Tazama hapa namna ambavyo mmoja kati ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM akiwa amejitokeza kwenye mkutano wa hadhara wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kusema kwamba yeye yupo upande wa CCM, lakini kwa masuala ya katiba na maandamano ya Chadema yeye atayaunga mkono. Hapa ndipo ambapo anaanza kuzungumza na kueleza ni kwa namna gani yeye ameamua kujitokeza kwenye maandamano ili kuweza kuishinikiza serikali kuweza kupunguza ugumu wa maisha, lakini pia kutatua kero za wananchi, lakini pia kuweza kuleta swala la katiba mpya ambayo ilianza mwaka 1977 na hivi sasa bado haijabadilishwa, na swala la miswada mitatu ya sheria ambalo limekuwa ni gumzo kwenye vyama vya upinzani. Mimi naitwa Ezekia Mtere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Peoples, Peoples, nijitambulishe, naitwa Lute Mgwai, makazi yangu ni Maghorofani hapo, na nimekuja kuhudhuria mkutano huu, mkutano wa hadhara ambao naamini kila mwananchi ana ruksa na haki ya kuhudhuria, na kwa hivyo na mimi nimekuja kuwasikiliza. Kama unavyofahamu Mheshimiwa Msigwa, mimi ni wa kile chama kingine, lakini nipo kwa sababu ni nchi yetu wote, na nadhani wenzetu vile vile wa vyama vingine wako hapa. Niko hapa ndugu yangu kuwaunga mkono kwa habari ya kuwa na katiba mpya, na hitaji la katiba mpya halijaletwa na Chadema. Niruhusu kidogo mwenyekiti, hitaji la katiba kuwa na katiba mpya lilitolewa mara ya kwanza, lilishauriwa na Tume ya Rais kwa maarufu Tume ya Jaji Nyalali mwaka 1991. Sasa hivi imepita miaka 33, bado hatujaipata hiyo katiba mpya ambayo itakidhi mahitaji ya Tanzania ya mfumo wa siasa ya vyama vingi. Na ndio maana mapambano yanaendelea ili tuwe na hiyo katiba kama ambavyo hao wataalamu, hao makamishina wa tume ya Nyalali walipendekeza miaka 33 iliyopita. Kwa kweli tunatakiwa jambo hili liwe limeshamalizika miaka mingi, lakini bado hatujafanya lolote la maana. Kwa hivyo ndugu Msigwa na Chadema kwa jumla, hiyo kesho kutwa nitakuja. Siwezi kuja kwenye maandamano kwa sababu ya kiafya. Lakini kwenye mkutano pale relini nitakuja, na nitaomba watu wengine vile vile tuwepo, kwa sababu nchi hii ni yetu wote kama nilivyosema. Tukiruhusu nchi hii iwe na watu wachache, tutaumia wote, tutaumia wote kwa kweli. Mwezi uliopita, naomba nimalizie. Mwezi uliopita baadhi yenu mnajua kwamba nilienda AFCON, nilienda Ivory Coast kuishangilia timu ya Taifa Stars. Nilikaa pale wiki 3 Ivory Coast. Tulivyoondoka hapa tarehe 10 mwezi wa kwanza, kulikuwa na mgao. Tulivyoondoka siku naondoka hapa ilikuwa giza.
Nimeenda Ivory Coast, nimetembea miji mitano ambako hayo mashindano yalifanyika, pamoja na mji mkuu wa Ivory Coast, Abidjan. Na hiyo nchi ya Ivory Coast tumepata uhuru kipindi kimoja. Wenyewe wamepata uhuru mwaka 1960, sisi mwaka 61. Kwa siku 21 ambazo nilikuwa huko, umeme haujakatika hata kidogo, maji hayajakatika hata kidogo. Na hiyo ni nchi ya Kiafrika ambayo niko huru. Nilivyorudi huku tarehe 30 mwezi wa kwanza, siku ya pili umeme umekatika. Umeme umekatika. Na kwa hivyo kero ni nyingi ambazo nyingi zinaweza zikatatuliwa tukiwa na uongozi bora wa kuiendesha nchi hii. Nchi hii tunapaswa tuiendeshe wote, wote kabisa, ambao viongozi wetu tutawapata kwa njia ya kura. Kura sisi ndio tuamue. Mwisho, mwenyekiti, nimeona kwenye moja ya vipaumbele, moja ya bango, mnataka kuwa na tume huru ya uchaguzi. Ni washauri katika mfumo wa utawala wa nchi hii kuna tume nyingi sana zaidi ya tume ya uchaguzi. Kwa hivyo mnapotoa elimu kwa wananchi, tuulizane, je, tume zingine ambazo zipo zinatutendea haki? Kuna tume ya utumishi wa umma. Je, wao watumishi wa umma wako huru kiasi gani? Kuna tume ya haki za binadamu na utawala bora. Je, katika nchi hii haki za binadamu na utawala bora tuko vipi? Hiyo tume iko huru kiasi gani? Kuna tume ya mahakama, kuna tume ya ajira mahakama. Je, mahakama zetu, mahakimu na majaji wetu wako huru kiasi gani? Kama hawako huru, ni kitu gani tunafanya ili tuwaelimishe wananchi? Tuwe na hizo, kama ni tume, ziwe ni tume huru na sio tume ya uchaguzi peke yake. Ndugu Msigwa, kuna tume nadhani bungeni, kuna tume ya bunge ambayo inapaswa kusimamia maslahi ya wabunge wetu ambao tumewachagua kwa kura. Ni kwa namna gani hao wabunge wetu wako huru? Huru kama wabunge, huru kutoka kwenye vyama vyao, ikiwa ni pamoja na Chadema. Wabunge wetu wako huru kiasi gani? Kama hawako huru, basi tunapozungumzia juu ya kuwa na mfumo mzuri wa kikatiba, tunapaswa vile vile tutoe elimu, tuzungumzie juu ya mapungufu ya hizo tume zingine ambazo ziko nyingi. Kuna tume ya walimu, kuna tume ya polisi na ziko nyingi. Umenipa nafasi nitoe salamu. Naomba nimalizie hapa. Tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kuwa kuidai haki ya nchi hii pamoja, tukielimishana. Peoples! Peoples! Na
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.